Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Fulani ambaye ana mzigo, mathalani hawa watu ambao ndo matajiri kwenye nchi zetu, tunaamini hivyo, akina Alhabibi Bakhresa na wengineo, hao kina Mo kina nani, anakufata wewe hapo ulipo sasa hivi, anakufata GSM mfano, bwana fulani, mimi nimekuja na milioni 20 mfukoni kwangu, hizi hapa hizi, unaziona hizi milioni 20 hizi, unatakiwa ukampe Muislamu mwenye shida, hakikisha usichukue hata shilingi 100, alafu yeye anaondoka na kuacha peke yako. Wewe utafikisha shilingi ngapi? Tumswalie Mtume Muhammad. Utafikisha shilingi ngapi mzee Pongwa? Shilingi ngapi? Kama sio 100,000, 200,000. Kama sio 100,000, 200,000, yote iliyobaki unatia mfukoni. Mungu, mimi mwenyewe nina shida, yani nipelekee mtu ndani nakuaje? Wakati ya kwangu mwenyewe hajanyooka haya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wale wacha Mungu kilichowaingiza peponi, salamatu suduri, kutokuwa na vinyongo kwenye moyo, kutokuwa na chuki moyoni, roho zile za ngwandara zile roho mbaya mbaya hazikuwepo kwa wenzetu. Sasa Ramadhani imekuja kucheza na mwili, kwa maana afya, imekuja kutengeneza moyo wako Muislamu, kwa maana Ramadhani inakuja kukusuka. Baada ya Ramadhani aonekane sasa huyo mjaja, yale mafundisho na maelekezo aliyoyapata ndani ya Ramadhani anakuja kuishi nayo kwenye miezi ya kawaida. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, huu mlango subhanallah tumeuacha. Lakini jengine linalotengeneza moyo, kutoa. Kutoa ndugu zangu Waislamu, kutoa ni ibada kubwa. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye atakayetoa haki za Mungu kwenye mali yake na akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasaddaqa bil husna, na akaamini tauhidi, kalimatu tauhid, akamuamini Mungu ule utoaji wake, fasanuyassiruhu lilyusra, huyu tutamrahisishia njia ya kwenda peponi. Tumswalie Mtume Muhammad. Huyu atawepesishia ile njia, fasanuyassiruhu lilyusra, atawepesishiwa njia ya kuelekea peponi. Mwezi wa Ramadhani mpaka leo hii huna sadaka ulioitoa, huna wema ulioufanya zaidi ya funga tu, hata kusuruhisha wale majirani zako umeshindwa. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo Mungu anayazingatia sana ni yale mambo ambayo yanafanywa na moyo. Yaani moyo unafanya alafu jamii inanufaika. Na kama kiongozi basi we dili tunao raia wako, wapelekee zile huduma ambazo kwao zina shida. Hapo shekhe, una haja ya kupiga kampeni kugombea. Wewe umepita tu, kila mwaka we mitano tena tu, kila mwaka we mitano tena tu. Lakini ikitokea hiyo jamii yako hospitali yao shida, shule yao watoto wao shida, na wewe ndio kiongozi wanakutazama, unatengeneza chuki kwenye nyoyo za raia wako. Kwa sababu gani? Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, Nyoyo zimetengenezwa kumpenda mtu ambaye na mazingira na tabia ya kufanya mazuri kwa watu, utapendwa. Lakini jengine, tumalizie hutuba yetu. Moja katika mambo ambayo yanapelekea kuwa mtu na huruma, ile khushu'ul qalbi, unyenyekevu wa moyo, wa kathratil bukai, na kulia kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kathratul buka, kulia kwa ajili ya Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kesho hapa ikifika saa 2:30, saa 1:30 kesho tarehe 8, kuna mida ikifika, kuna watu watafikwa na vilio siku ya kesho. Kwa nini? Chama limefungwa mwanangu. Kilio, Muislamu analia, yani katoka kufuturu, kaangalia hiyo nini inaitwa sijui dabi, umeona? Badala kulia kwa ajili ya Mungu, bana ndio hivyo bana, tumefungwa, yule fulani kazingua, basi chozi mtu mzima. Mpaka unashangaa wewe, unashangaa huyu tena imekuwaje? Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwahesabu, kuwaorodhesha wale watu saba ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kutakuwa na kivuli cha arshi ya Mungu. Mmoja katika watu saba wale, rajulan dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, ni yule mtu ambaye ameamua kumtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, kwa kificho. Kulia mbele za watu, watu wanalia sana. Yawezekana qiraa cha imamu kikakuchanganya mpaka ukajikuta unalia, lakini kilio hiki kina uspesho wake, khafiyan, kwa siri, kwa kificho. Alafu fafadat ainahu, mtu huyu machozi yake macho yake yakatokwa na machozi kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Si daraja ndogo ndugu zangu Waislamu, kulia kwa ajili ya Mungu. Na ndiyo maana hawa wameorodheshwa katika watu saba hawa. Si jambo dogo kulia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si jambo dogo hata kidogo. Wengi sisi tunalia na mambo ya kidunia tu. Leo mtu anatazama movie, basi yule ndo mkuu wa majeshi kapigwa risasi panga, basi mtu analia, wakati kuna madirekta zaidi ya 40 50. Lakini ukatenga muda 8 za usiku, ukazima taa zako, ukachukua udhu wako, wewe na Mungu wako tu, kama na msala wako na tasbihi yako, kama sio bid'a hiyo tasbihi kama sio bid'a, na tasbihi yako ukakaa pale ukaleta dhikiri, ukakumbuka mimi Mungu nimemkosea hili na hili na hili na hili, ya Rabbi naomba unisamehe makosa yangu. Si nafasi ndogo ndugu zangu Waislamu. Lakini leo mtu ataka kuswali, wewe mkeo ndo kukataa tena, bwana wewe mimi sikutaki tokea Ramadhani imeanza hii, nafuturu magimbi tu, wenzangu wanakula nyama, mimi naondoka nyumbani. Kilio chako ndo kinaanzia hapo, ya Allah we, ya Allah we, kwa nini, kwa nini? Lakini kulia kwa ajili ya Allah si nafasi ndogo ndugu zangu Waislamu. Sasa ndani ya Ramadhani hii tenga muda. Ushadhulumu vingapi? Kuna watu tumeuza viwanja vya watu hapa, tupo msikitini. Unajua kabisa hiki kiwanja juzi nikauziwa fulani, lakini la leo wewe njaa zako zinakupeleka unauza tena, na unajua hilo. Baada ya kupata hizo milioni 10, 15 ukakimbia na mji wenyewe, ukahamia Kisemvule. Leo tunaswali na wewe hapa. Hiyo sio dhambi? Hiyo uliyoifanya sio dhambi? Kuna watu tunaondoka na hela za konda kila siku. Kila siku makonda tunawadhulumu. Tunawadhulumu. Wewe kudhulumiwa, tabia ya Muislamu ya shilingi 50 kakudhulumu hiyo konda shilingi 100, samehe.
Lakini wewe kumdhulumu mtu huoni shida? Yani kigezo sio juzi mimi mlinidhulumu, ndio huyo. Nyi Makonda mnadhulumu sana nyinyi. Kuona mimi hapa simkumbushe lake, mwache aende. 700 nzima unaondoka nayo, si haki yako Ramadhani yote, alafu unafunga bado, we bado Ramadhani haijakufinyanga kwenye yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani hii ndugu zangu Waislamu, katika kitu ambacho tunatakiwa tupambike nacho kama tulivyosema pale mwanzo, arrahma bil muslimin, huruma. Kuna watu futari hawana, na sisi ndio watu wetu hao, na ndio ndugu zetu Waislamu, hata kama hatujazaliwa nao. Hakikisha unawafuturisha watu. Kama unaona tabu mazingira ya kuwaita nyumbani kwako ni magumu, basi hakikisha unawasaidia kifedha. Kifedha unawapa pesa. Wewe bwana, chukua hii 100,000 ikupeleke. Usiangalie tena 100,000 kenda kuipeleka kwenye sehemu gani. Hata kama unamuona kabeti, wewe mdhanie vizuri tu. Wewe ushatoa, innamal a'malu binniyati. Ukamilifu wa matendo unatokana na nia. Nia yako, mimi nimetoa kwa ajili ya Allah, mtu akafuturu. Kama akaenda kubeti kafanya, atajijua mwenyewe na Mungu wake. Wewe malipo yako yako pale pale. Tusisubiri matangazo, aibu. Baadhi ya watu aibu, mpaka usikie tangazo, jamani we kwino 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 kwetu Rufiji nini, kesho tunawachangia wanaokwenda magerezani, kesho mayatima. Yatima yenyewe anaanza kwa yeye mwenyewe huyo. We una nafasi ya kwenda kwenye nyumba ya mtu kimya kimya, jamani oni mchele huu yeye, haya inshallah tuombeane dua, unaondoka. Lakini mpaka upigwe picha, ufanyaje ufanyaje. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bil marrati thaniya bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena, tujitahidi sana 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 kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kumalizia hadithi ya mwisho nifunge khutba yangu, la hasada illa fitnatain, la hasada illa fitnatain, hakuna kutamani alichopewa mwenzako isipokuwa kwenye mambo mawili. Kama ikifikia hatua, ndugu yangu Muislamu, ukatamani alichopewa mwenzako, basi viwili ndio unatakiwa utamani sana. Mmoja katika hivyo, rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Kama unatamani kupewa alichopewa mwenzako, basi tamani yule mtu ambaye Mungu amempa mali lakini anaitoa ana al-laili wa ana an-nahar, mchana na usiku, kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ikifikia ukitaka kutamani cha mtu, basi tamani hilo. Mwambie, ya Rabbi, tia baraka katika biashara yangu, nitoboe kimaisha, lengo na mimi nitoe kama anavyotoa fulani. Na ndio wale maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikwenda kwa Mtume kulalamika, dhahaba ahlu duthur, Mtume, watu wenye mali wametuzidi kimalipo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunafunga na wao wanafanyaje? Wanafunga. Wao wanaswali na sisi tunafanyaje? Tunaswali. Lakini kuna kipengele hapa ametuzidi.
Wao wanatoa, sisi cha kutoa hatuna, tufanyeje? Ona watu walivyokuwa na wivu wa kutenda mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawapa maelekezo, semeni kila baada ya kipindi cha sala cha fardhi, subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 30 ngapi? 3. Mkifanya hivyo mtakuwa sawa kwenye malipo. Wale mabwana nao walipojua wakawa wanafanya nao kama wanavyofanya wao, wakarudi tena. Mtume na wao wanasema subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Bado wanatuzidi, lakini bado wao wanatoa, sisi hatuna cha kutoa. Mtume akasema pale sasa, hapo mtu unategemea na moyo wake namna atakavyofanya, ndio malipo yake atakuwa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tuna mali sisi majumbani kwetu, tuna mali, tuna pesa, basi tujitahidi. Tukikosa kwenye kufuturisha, basi mveshe hata yatima mmoja hapo mtaani kwako, hata yatima kamoja tu ukakanunulia nako nguo ile siku ya Idi kakafurahi kupitia wewe, wallahi utakuwa na malipo makubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye roho za huruma. Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani yetu ikubalike. Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika kukubaliwa na kufunga ibada yetu ya funga. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil arba'atil kiram khususan min amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib وأرض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie, wakati sahihi.